Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Umeinuliwa juu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu. Imbe. Umeinuliwa juu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu, umeinuliwa juu, Yesu, umeinuliwa.
Daktari wake ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee ni neno la Mungu ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu kitambulisho.
Hosana. Asante. Kwa majina naitwa Innocent Tadei Mwamilao, ni mzaliwa wa Njombe lakini naishi Iringa.
Mzaliwa Njombe lakini unaishi Iringa.
Ndiyo.
Umesema kwa siku ya leo napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia hii madhabahu ya Homina, kwamba umesumbuliwa na miguu kukosa nguvu pamoja na mwili mzima, kwamba umesumbuliwa zaidi ya miaka 26 na mahangaiko, kwamba umehangaika kwa waganga wa kienyeji, idadi yake ukumbuke, sio walikuwa 1000 tu. Hebu tuambie, katika hayo mahangaiko ya hiyo hali miaka yote 26, maisha yako ilikuwa kwaje mtumishi? Karibu.
Asante. Sikumbuki ilikuwa mwaka gani, lakini ni muda mrefu. Hali hii mimi ya kwanza, maanake nina matatizo matatu. Hili la kwanza ni la miguu. Hali ilianza kukosa nguvu, yani kutokuwa na nguvu ya kukimbia, lakini baadaye ilikuwa ninakosa nguvu lakini siumwi. Lakini baadaye nikawa nasumbuliwa na kiuno, yani kuanzia hapa kiunoni na magoti. Ikabidi tu nihangaikie kwenda kwa wataalamu wa kienyeji,
Wale sio wataalamu, walisema tu waganga wa kienyeji.
waganga wa kienyeji.
Ilikuwa kwaje kwa waganga wa kienyeji katika mahangaiko yako ndani ya hiyo miaka yote?
Kiukweli kila mmoja alikuwa ananipa dawa akidai kwamba sijui nimerogwa, mwingine anasema nimeruka kitu, lakini nimekuwa nikitumia hizo dawa bila mafanikio. Inakuja inatuliza tu, ikishatuliza, lakini inafika baadaye tena inarudia kiuno. Naenda kwa mganga mwingine tena nahangaikia. Kadiri ya miaka inavyosogea ndipo hali ile ya kutokutembea kwa haraka ikawa inazidi, yani uzito na uwezo ikawa inazidi kuwa mbaya zaidi.
Ndani ya hiyo miaka
Ndani ya hiyo miaka 25 hasa ilifika wakati ikawa kama nimezoea, yani nimezoea ile hali, ndio maisha yangu ni
kawa kama ndio maisha yako sasa, kwamba kutembea kwako lazima ushikiliwe, sijui ubebwe, kila kitu nini.
kwa wakati ule kabla haijafika hiyo miaka ilikuwa siwezi kushikiliwa mahala hapo, nilikuwa naweza nikainuka nikaendelea humu kwenye tambarare, nikawa naenda vizuri. Hiyo ilikuwa ni tatizo la miguu ambalo mpaka sasa likawa linaendelea.
Hebu tuambie mahospitalini ilikuwaje ulipopita?
Nimeenda hospitali mbalimbali, na hospitali ya kwanza niliambiwa ninatambaza.
Ikonda huko.
Kwanza nilienda Peramiho.
Ikawaje huko Peramiho?
Huko waliniambia kwamba nina tatizo la joint kati ya yani mguu wa chini na kiuno kuungana hapa katikati.
Ikawaje matokeo sasa baada ya kuhudumiwa?
Waliniambia natakiwa nikafanyiwe operation
Je, uliweza kufanya hiyo operation?
Operation kule Dodoma gharama ilikuwa milioni 3, kwa hiyo sikuweza kufanya.
Kwani ulikuwa unashughulika na nini?
Mara ya kwanza nilikuwa kama mkulima, lakini baadaye nikawa naendesha gari kama dereva.
Kwa ulikuwa dereva.
Ndio.
Kwa ukakosa fedha za kwenda hospitali.
Nikakosa fedha.
Ikonda wakasema nini?
Ikonda wakawa wananiambia ndo ninatambaza.
Unatambaje? Na yenyewe waliweza kukupa dawa.
Ndio. Walinipa dawa, nilivyoenda kutumia hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu. Hospitali ya Iringa
Iringa nilienda nikapigwa x-ray, wakaniambia kwamba nimekosa ute ule wa kwenye joint. Nikapewa dawa lakini sikuweza kupona.
ukuweza kupona.
Ndio.
Kwenye makanisa umewahi kwenda kuombea?
Hapana, kwenye makanisa ya kuombewa nilikuwa sija.
Hapana. Umefika fikaje kwenye hii madhabahu ya HOMINA?
Kilichosababisha nifike kwanza hapa, baada ya kuonekana kwamba ile hali ya miguu nimeizoea, ikaja hali ya tumbo pale nyumbani. Nilianza kama malaria, lakini baadaye nikakuta sipati haja, nakula chakula lakini tumbo linazidi kuvimba, nazidi kuvimba kuvimba. Baadaye sipati haja, wiki ya kwanza, ya pili, na ikafika wakati sasa nikaenda hospitali. Nilipoenda hospitali akapima vipimo vyote, dokta akasema sijaiona homa. Kwa hiyo alichokifanya akanipa, ilikawa limevimba,
Lakini tumbo likawa limevimba. Na kila ukila chakula haja upate.
sipati haja.
Lakini kila siku nakula vizuri tu.
Na napenda kula vizuri lakini haja sipati.
Okay.
Ikafika wakati nikapewa dawa kama ya minyoo, maana dokta alipogundua hakuna dawa akanipa dawa za minyoo na Panadol kwamba hebu kajaribu hizi. Lakini nilipoenda kujaribu, nilikaa wiki ya tatu, nikakuta bado hiyo hali, dawa zimeisha na hiyo hali bado ipo.
Kwa hiyo wakati unakuja kwenye hii madhabahu ulikuwa na hiyo shida ya hilo tumbo na hiyo miguu.
Ndio nilikuwa na shida.
Hebu.
Ndio nilipokuja hapa, kwa sababu tayari nilishakuwa nimekaa karibu wiki 4 bila kujisaidia, na tumbo linauma na muda wote nimelala. Kwa hiyo hali yangu ikawa ni nzuri, na ile miguu sasa ndio ikazidi. Ile hali ya kutembea kujisaidia ikawa imezidi, nikawa siwezi hata kutembea. Ndio maana siku ile nilipokuja, nilikuja na fimbo nikiwa sijiwezi kabisa.
Lakini baada ya kuombewa hiyo Alhamisi,
Nilipokuja hapa baada ya kuombewa, kiukweli nilikuwa na wiki 4 bila sijajisaidia. Nilipokuja kuombewa, kwa nimekaa maeneo yale na fimbo yangu nilikuwa nimeweka pale. Nikaja hapa nikaombewa. Baada ya kuombewa sikuamini, kwa sababu mtumishi ulisema niondoke nitembee mwenyewe. Nikawa siamini, lakini nilishangaa kujikokota mwenyewe mpaka kule pale nje.
Haleluya. Haleluya. Ukawa uamini lakini.
Ilifika wakati sasa nikajua kumbe tayari hapa nimefika mahali pake.
Haleluya. Kwa hiyo na fimbo uliyokuja nayo kaiacha.
Na sikumbuki niliacha sehemu gani.
Hebu tuambie tumbo ikawaje baada ya kutoka hapo? Ulienda kupata haja kubwa?
Nilipotoka hapa mke wangu alinisaidia nikajikokota, tukapata pikipiki tukaenda mahala ambapo tulifikia kule Kihesa. Nilifika kule jioni, wakaandaa chakula. Baada ya kuandaa chakula, nilivyoonja tu nikapata haja kubwa.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumbo halina shida sasa mpaka sasa.
Kwa sasa tumbo liko vizuri.
Haleluya. Haleluya. Umesema mwili mzima na mifupa mdoto kikaa ilikuwa inakuuma, baada ya kuombewa ikoje?
Mifupa ilikuwa inaniuma humu, hasa nikikaa ninavyoinuka inaniuma sana. Yale maumivu ya mifupa kiukweli yamekata.
Haleluya. Haleluya. Naamini imani ukiendelea kuijenga kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Dawa pekee ni neno la Mungu ambalo kikao kilitafakari. Kama kweli umeamua, hakika kuna kitu kikubwa kitaonekana. Huyu aliyoko pembeni ni nani wako?
Huyo ni mke wangu.
Hebu mpe ajitambulishe.
Hosana. Mimi naitwa Imelda George Fute, nimezaliwa hapa ila naishi Mbeya na Iringa.
Unaishi Iringa.
Ndio.
Hebu tuambie kwa maelezo hayo kuhusu bwana wako anayoyasimulia kuhusu changamoto mliyopita nayo ya magonjwa ilikuwa kwaje?
Kweli toka mimi naolewa kwake akawa anatembea vizuri, baadaye nikaona kidogo anatembea sawa sawa, nikamuuliza mbona unashindwa kutembea? Akasema mimi miguu naona kama mizito, kama nakufa ganzi. Kweli akaanza matibabu kidogo kidogo, dawa inamtuliza kidogo hivyo hivyo. Kufika sehemu shambani, mwenzangu asema shambani siendi, mimi mwenzio siwezi kufika shambani. Sasa basi ubaki nitaenda mimi. Kwa hiyo tumeenda hivyo hivyo, huko anakunywa dawa hivyo hivyo. Ametibiwa hospitalini kote, dawa amemaliza zote, lakini mafanikio hamna. Kwa waganga amekunywa dawa, lakini mafanikio hamna.
Kwa maelezo aliyoyatoa kwa hali aliyokuwa nayo wakati mnakuja hapa na haya anayosema kuna mabadiliko, ona yasemeaje?
Ni kweli mabadiliko, tupo kuja Alhamisi hapa, kurudi nyumbani. Kwanza tuhudumiwa hapa, akatupa na fimbo bila kujitambua. Mpaka wapi? Nyumbani. Akasema kwani fimbo iko wapi? Akasema mbona imebaki kule, umetembea mwenyewe. Akasema hasa, namshukuru Mungu. Haya.
Haleluya.
Jioni tumepika chakula, amekula, akajisaidia vizuri na akafurahi, tukacheka wote. Mungu ni mwema.
Haleluya. Kwa hata tu muonekano haukuwa hivyo wakati unakuja naye, sio maana yake. Unavyomuona ni afya.
Ona tunakuja panani hapa Njombe.
Alhamisi.
Halikuwa sio yenyewe kwa kweli. Kwa sababu yeye mwenyewe alishika fimbo, mimi nimemshikilia moja kwa moja mdogo mdogo hivyo anashindwa kabisa. Lakini alipoingia hapa kutoka kaacha fimbo, mpaka sasa mimi najisikia raha na furahi naye kwa kweli. Mungu ni mwema.
Haleluya. Haleluya. Haya bwana, hebu unamwambia nini? Hebu mpe baba mimi. Unawaambia nini walioko mbele yako?
Kwa kweli sijui niseme nini mbele za Mungu.
Zile zile ambazo Mungu amekushuhudia wewe usiseme. Yes, anaye rohoni mwake.
Kwa kweli naomba niwaambie hata wale ambao walikuwa hawajui HOMINA kama inafanya kazi mbele za Mungu, hebu wafike hapa, Mungu anafanya miujiza.
Amina.
Na kitu kingine, hili ni ombi la pekee. Tunakoishi kule redio hii haifiki, lakini tunaomba Mungu aongeze bidii ya waumini ili walau tupate mitambo hata kule Iringa ifike mitambo ili tuwe tunasikia, kwa sababu aliyeniambia habari hizi za huyu mtumishi ni mtu ambaye alikuwa anaishi huko akaja akaolewa kule Iringa.
Ifike.
Kwa hiyo aliponiambia jaribu huku, kwa kuwa tayari mimi Roho Mtakatifu alishakuwa ameanza kuja rohoni mwangu, nikasema basi ninaomba unipe masharti ya pale yakoje. Akasema kama una madawa ya kienyeji yote yachome. Nilichokianza cha kwanza ni kukusanya madawa na kuchoma yote.
Amina.
Kiukweli Mungu aabudiwe, Mungu ashukuriwe.
Lililofuata ukafanya baada ya kuchoma madawa.
Baada ya kuchoma madawa, kwa sababu nilikuwa bado sijafanya maandalizi, baada ya kuchoma madawa nikawa nimemshirikisha mkwe wangu ambaye anaishi huku Njombe, anaishi sehemu za Ruduga. Ilikuwa mimi nisafiri na basi kutoka kule, lakini Mungu akampa
Ulisamehe, achana nao ndugu. Ulichoma madawa.
sasa.
Je, hatua iliyofuata uliweza kusamehe?
Kiukweli kwa bahati nzuri mimi kule nyumbani siishi na mtu katika hali ya uadui.
Keo.
Mke wangu tunaelewana sana, ndio maana unaona mpaka sasa tuko naye na tu.
Kwa sasa kuwepo, unajua wenzetu walizaliwa hivyo hao. Wamefundwa, wanaweza kaa na kitu rohoni.
Hapana, kwa kweli
Usimsemee
nimekuja pia na binti yangu ambaye ni wa kwanza, yuko hapa.
yuko wapi? Sasa mbona amekaa? Eti.
Nimefurahi sana.
Mmefurahi. Haleluya. Haleluya.